Mwendo wa saa 8:30 mchana nje ya hoteli ya Serena jijini Nairobi, msafara wa kinara wa Azimio Raila Odinga ulikuwa tayari kuingia katikati mwa jiji kwa maandamano. Hata hivyo, polisi walikuwa ngangari na kuzuia msafara wa Raila.
Wewe polisi wewe, usikimbize gari pole pole.
Odinga akiwa na viongozi wengine wakiwemo Martha Karua, Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka waliondoka Serena na kuzuru maeneo ya mitaa tofauti ya jiji ikiwemo Shauri Moyo, Eastleigh, Juja Road na Mathare.
Kila Jumatatu kutakuwa na mgomo
Ndivyo hali itakavyokuwa. Kisa na maana.
mpaka bei ya unga irudi chini, mpaka bei ya mafuta irudi chini, bei ya stima irudi chini, bei ya chakula irudi chini,
Ukombozi wa Kenya hoye! Tuko na njaa ama tuna njaa? Tuko na njaa ama tuko na njaa?
Raila Odinga ametaka waliokuwa makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC, Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi na Julius Nyang'anya warejeshwe kazini, huku akisisitiza kuwa alishinda uchaguzi wa Agosti 9 mwaka jana.
tupate haki yetu ya uchaguzi, haki ya kiuchaguzi. Wakenya wanataka demokrasia.
Katika msafara huo, wafuasi wa Raila walitawanywa mara si moja na maafisa wa polisi ambao walikuwa katika pembe tofauti za jiji. Vitoa machozi vilivyolipuliwa havikuonekana kuwazuia wananchi kuufuata msafara wa Raila. Raila na viongozi wengine pia hawakurudi nyuma kila walipokabiliwa na maafisa wa usalama. Na wakati mmoja polisi walijipata pabaya walipokabiliwa na wananchi. Odinga amesema maandamano hayatakoma hadi pale haki itatendeka.
Hello?
Ben Kerera, K24, Nairobi.
Vijana hai! Wamama hai! Wamama hai!